Imekuwa vizuri kwenye kuweka goli la Chama na kuweka magoli yale ambayo
Ni kujitekenya na unacheka mwenyewe. Yaani hizo ni kelele za mbu nje ya neti. Yaani haziwazuii Yanga kusherehekea kabisa. Kwa sababu ile goli la Chama halikutusaidia Simba kupata alama tatu. Lile goli la Chama halikutusaidia Simba kuwa mabingwa. Lile goli la Chama halikutusaidia Simba kupata clean sheet. Halikutusaidia chochote, halikutusaidia kutoa top scorer. Ni kujitekenya na kucheka mwenyewe, tunafarijiana. Lakini kiukweli Simba bado tunafeli.
Malalamiko yamekuwa ni mengi baada ya wewe kupanda kwenye basi. Pia nimeanza kuona malalamiko, wanasema ni kwa nini unapanda na jezi ya mnyama?
Hii jezi yangu bwana, ni kama ya mtumba hii. Hii jezi yangu tijama, si jezi yangu. Hii jezi yangu nimeinunua. Hizi jezi watu wanachanganya. Kuna jezi ambazo wanapewa wachezaji. Zile ni jezi za Simba. Akivaa Rushine jezi ya Simba amepewa. Mimi natoa hela yangu ambayo na uwezo wa kwenda kununua mboga, nikawa na familia yangu naenda kununua jezi, ni ya kwangu na mamlaka nayo. Hata hapa nikiandika Engineer Hersi ni ya kwangu, hata nikiandika GSM ni ya kwangu. Kwa hiyo hii jezi ni ya kwangu na nimeitumia kama kuwatia moyo viongozi wangu kwamba hata sisi tunaweza kuwa mabingwa tukiamua. Yeah.
Sawa, tu drive mambo mbalimbali ambayo yamejiri jana na leo pia. Siku ya jana pia umeona kuna taarifa imetoka kuhusiana na mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC Young Africans versus JKT, ambapo Yanga wametozwa faini ya shilingi milioni 100 kwa kosa la kuvalia nguo kwenye jumba la dhahabu, jumba jeupe. Adhabu ile kwanza unaionaje?
Kwanza hela ni nyingi, hela ni nyingi na ukilinganisha na aina ya kosa. Mimi nadhani bodi ya ligi wangeweka limit ya hizi kanuni zao. Ipo siku mtu atapigwa milioni 500. Yanga kulipa milioni 100 mbele ya ubingwa sio shida. Wana uwezo wa kulipa. Lakini je, haya mambo yataendelea mpaka lini? Kama uwanja ule imeonekana sio sehemu salama kwa klabu ya Yanga, mechi ya JKT na Yanga ihamishwe. Kwani shida iko wapi? Viwanja Tanzania ni vingi, si ndio? Imeonekana ile eneo sio salama.
Lakini Mchome, kwa nini wao tu ndo wanakwenda kwenye jumba, wengine wanavalia kwenye?
JKT na Simba wana mahusiano mazuri. Kuna mahusiano mazuri baina ya JKT na Simba, na sio Yanga tu alokaa nje, hata Singida ashawahi kukaa nje kwenye uwanja wa JKT. Ina maana kuna shida. Kwa nini bodi ya ligi na wanaopiga adhabu wasilitatue hili tatizo wakaamua bana, sikiliza, sio hataki matatizo, mechi ya JKT na Yanga ichezewe uwanja mwingine, JKT wachague kiwanja kingine, si inawezekana? Kuepusha hizi mvutano, kwa sababu mtawapiga faini, ipo siku Yanga atagoma kulipa. Yanga akigoma kulipa wataharibu ligi. Kwa nini? Mechi moja tu jamani, katika mechi zote ndio ishindikane, wahamishe uwanja. Yanga ashaona dressing room za JKT kwao sio sehemu salama. Shida yao iko wapi? Hamisheni, waruhusu wakae nje pale na matenti. Bana Yanga, sikilizeni, dressing room sio salama, kaeni hapo nje na matenti. Shida iko wapi? Kwa nini waingie vyumbani? Wakae nje na matenti pale, waruhusiwe. Uone kama Yanga analeta shida. Shida ni kuingia kwenye vile vyumba, hawataki.
Sawa, Rais wa Yanga Engineer Said Said pamoja na CEO mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Andrew Mtine nao pia wameitwa kwenye kamati ya maadili ya TFF kwenda kujieleza kuhusiana na makosa ya kujirudia rudia.
Yaani kwanza natamani maelezo ya engineer iwe asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, Yanga bingwa. Ndio maelezo, naweza tuongee nini? Wenyewe washatoa faini pale. Atailipa, Yanga bingwa, shughuli imeisha, ataongea nini? Wewe ongee nini wewe? Kwa sababu haya mambo yapo. Mara ya kwanza wapigwa faini ya milioni 30. Sikuona jitihada zozote zinazoendelea, barua zozote za kuwaonya JKT. Kwa nini Yanga wanakimbia? Kwa nini? Mbona hawasemi? Kuna kitu hakiko sawa. Mimi naungana na Yanga, kuliko kukosa ubingwa, bora waweke mkeka wa kuchangia, na mimi Mchome Mapovu nitachangia.
Kwa nini uchangie?
Si nimebeba kombe? Nimebeba, simeshiriki kwenye ubingwa sherehe. Yaani Yanga walikuwa mguu mezani. Bana, kati ya faini na kombe bora kipi? Tuchague kimoja. Wakaona kombe ni bora kuliko faini. Ingawa kombe lenyewe halina hela, kwa sababu hela ya ubingwa ndio hiyo faini wanamaliza zote. Lakini shida Yanga bingwa mara 5 na ametengeneza heshima yake, niwapongeze sana. Yeah.
Sawa, so far umeona pia Dube ameondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Maneno yamekuwa ni mengi pia, baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba kuelekea msimu ujao pengine panaweza pakawa na pengo kwenye kikosi chao. Unakionaje?
Prince Dube kiukweli amefanya kitu cha maana kuondoka, kwa sababu hamna adhabu ya kisaikolojia kama unakosea alafu mtu anakupongeza. Yaani unakosea mtu anakutia moyo. Unakosea, amekosea zaidi ya mara 30. Ameona inatosha. Ameona inatosha, akaona si shida, bora aondoke, atoe nafasi kwa wengine. Ni mchezaji wa kigeni, ametoa wago mpana wa engineer Kuingia sokoni mapema kutafuta mchezaji mbadala wake. Kwa hiyo nimpongeze kwa maamuzi sahihi aliyochukua. Yeah.
Sawa. Msimu umemalizika. Malalamiko yalikuwa ni mengi, nadhani pia umeyasikia kwamba mechi zingine ni za maigizo. Msimu mzima umeona mechi za maigizo ngapi?
Yaani maigizo yataendelea hadi msimu ujao na msimu unaokuja utaendelea. Kwa sababu gani? Si visingizio. Sisi tunataka visingizio, mpira umetushinda, tunaanza kulia na watu. Ila kiukweli igizo la kwanza ni Simba kufeli kwenye usajili. Igizo la pili ni viongozi wa Simba kushindwa kusapoti timu yao zinapoenda mikoani. Igizo la tatu ni viongozi wa Simba kugombana wao kwa wao. Kama haya mambo yataendelea msimu ujao, maigizo yataendelea na Yanga atakuwa bingwa tena.
Unaamini mechi za Yanga ni maigizo?
Hapana, we hapana. Sema Yanga ana wachezaji quality yao unaweza ukahisi mechi nyepesi. Allan Okello anafanya mpira unakuwa mwepesi. Pacome Peodoh Zouzoua before kuumia alikuwa anafanya mechi inaonekana nyepesi. Pale kati kuna kiungo Duke Oga Abuya anafanya mechi inakuwa nyepesi. Kwa kama mtu utumie akili, unaweza kuona kama timu pinzani haichezi, lakini wewe jiulize, Simba tumekutana nao kwenye ligi, tumewafunga Yanga? Hatujawafunga. Kwa hiyo bado kuna sehemu tunafeli, na ingekuwa ni fedheha kwa taifa kama Yanga msimu huu angekosa ubingwa kwa uongozi wa Simba ulivyo, kwa kikosi chetu kilivyo. Yanga angekosa ubingwa msimu huu ingekuwa ni aibu kubwa.
Sawa. Pia hapo hapo kuna malalamiko ya waamuzi kwamba pengine msimu huu mnyama angekuwa bingwa sababu waamuzi wamemnyonga sana, wakirejelea Zanzibar. Wanaona kama wamenyongwa Simba, itakiwa wapate zile alama tatu wawe mabingwa machampioni wa nchi hii baada ya misimu minne kukosa kukaa bila taji.
Ngoja nikwambie, kulalamika ni tabia ya mwanamke asiyeridhika. Kuna ni tabia za paka, sio za Simba. Kulalamika ni tabia ya nyeo, sio Simba. Simba hatuna tabia ya kulalamika. Kuna zaidi ya mechi 4 Yanga kanyongwa. Yanga umesikia anatoa milio hapa, hajalalamika. Ako kagoli kamoja. Haya, Yanga apewe pointi zake 12 na Simba tupewe pointi zetu 3. Nani bingwa?
Sasa hapo zinategemea
Yanga bingwa. Yanga bingwa kwa sababu gani? Hadi ile mechi ambayo tunalalamika Zanzibar tumenyongwa, Yanga akosha dhulumiwa mechi 4 nyuma. Na ile pale mechi ya Zanzibar kuna offside ya Prince Dube.
sasa offside na goli tofauti MCHOME.
Goli lenyewe si la offside lile. Goli sio goli lile, goli la offside. Tupambane, tuache kulalamika. Cha kwanza, viongozi wa Simba wakae pamoja, waungane. Watambue wamekosea wapi. Cha pili, tusajili quality player, tuweke hela, tuache maneno. Cha tatu, tusupport timu. Simba inaweza kuwa bingwa. Lakini kulialia sio solution. Tutalia msimu huu, tutalia msimu ujao, tutalia msimu ujao, Yanga anaendelea kuwa bingwa wao.
Niliona sehemu unasema kwamba hii sherehe ilikuwa ni mashabiki wa Yanga, lakini wewe huoni aibu umefika kwenye sherehe.
Aibu wataona wao, aibu mtaona nyie. Mimi moyo wangu sehemu ya maumivu ilikuwa ni ile misimu mitatu Yanga anachukua ubingwa. Ameanza msimu wa kwanza nikavumilia, sikwenda. Msimu wa pili nikavumilia, msimu wa tatu nikavumilia, msimu wa nne nikachoka kuvumilia, uvumilivu kanishinda, nikaenda kwenye paredi. Msimu wa tano kawaida, msimu wa sita Yanga akichukua bingwa, wallahi naenda tena. Kwa nini siende?
Kichukua nyinyi kwa mara ya kwanza.
Naenda. Kwani Simba akiwa bingwa mimi naenda.
Msherekea. Bana, shukrani sana.
Pamoja.